Tunasema usiende beyond huko.
Maafisa wanaoendesha shughuli ya kufukua makaburi ya waliokuwa waumini wa dhehebu linalohusishwa na mhubiri Paul Mackenzie wamepanga kusitisha shughuli hiyo kwa muda ili miili iliyofukuliwa ifanyiwe upasuaji. Wakati huo huo, mahakama ya Malindi iliwapa polisi kibali cha kufukua makaburi yote yatakayopatikana kwenye shamba la ekari 800 ya Shakahola. Awali, kibali kilikuwa ni cha kufukua makaburi 16 pekee. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kitengo cha uhalifu na mauaji, Bwana Martin Nyuguto, ambaye anaongoza operesheni hiyo, upasuaji wa maiti utafanywa na wapasuaji maiti wa serikali katika maabara ya serikali.
If you remove the soil this way, you can see the grave.
Uchunguzi wa miili 95 iliyofukuliwa ukikamilika, maafisa watarudi tena na kuendelea na operesheni hiyo. Uchunguzi huo unalenga pia kuwatambua waliofariki. Shirika la Kenya Red Cross lilisema familia zinazotafuta jamaa wao zimepata watu 122 ambao inashukiwa walikuwa waumini wa dhehebu hilo. Watu sita jana Jumanne waliokolewa na kufanya jumla ya idadi ya watu waliokolewa tangu operesheni hiyo kuanza kuwa 34.
Chief Inspector Forensic CSI DCI.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki Kithure jana Jumanne alisisitiza kuwa Bwana Mackenzie atafunguliwa mashtaka makali zaidi ya mauaji ya halaiki chini ya sheria za kitaifa na kimataifa.
Bora tu kuwe makini. Sasa ndo picha hiyo.